Mtazamaji wetu unayenitazama mahali popote ulipo, nikukaribishe sana katika siku nyingine ya leo ambayo Mungu wetu ametupa, ametulinda usiku kucha na kutukinga na mabaya na hatari zote. Nikupongeze sana wewe ambao umepata neema kufika tena siku nyingine ya leo. Tunalala kama wafu, lakini Mungu wetu yeye halali wala hasinzii kwa ajili ya maisha yetu. Karibu sasa katika mwendelezo wa maombi yetu, na kabla ya mambo yote tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Mfalme, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako takatifu. Asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako, asante maana wewe ni mwaminifu, asante kwa namna ambavyo unatupigania, asante kwa sababu umekuwa Mungu na umekuwa Baba, umekuwa uzima, umekuwa wokovu, umekuwa tumaini letu. Wewe peke yako ni chakula chetu, afya yetu, tumaini letu, maficho yetu, kinga yetu, boma letu, ni wewe peke yako. Asante kwa sababu unatupenda, ni wewe Mungu wa kuokoa na njia za kututoa mautini zina wewe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, haulali wala usinzii kwa ajili ya maisha yetu, umejitoa kwa ajili yetu, mfalme amani. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Baba, asante kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na tukuzo na shukrani ni vya kwako peke yako mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu sisi tulilala, hatukujua nini kinachoendelea, lakini kwa neema yako Bwana, siku ya leo tena tumeweza kuiona tukiwa wazima na wenye afya njema. Baba, wewe ni mwaminifu, asante. Hakuna Mungu kama wewe, peke yako unamiliki na kutawala. Iko miungu mingi, lakini kwetu sisi tunakiri wewe Kristo Yesu ndiye Mungu wetu. Wako mabwana wengi, lakini wewe ndiye Bwana wa mabwana. Wako wafalme wengi, lakini wewe ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Milima iko na ina majina maarufu, lakini wewe ndiye mwamba imara, jiwe kuu la pembeni. Mungu mtakatifu, Baba wa uzima, ni wewe tu Mungu mwenye nguvu. Tunakuazimisha na kukusifu na kukutukuza. Asante kwa sababu unastahili sifa, heshima na tukuzo na shukrani. Peke yako ni Mungu wa kuabudiwa, Mungu mtakatifu. Ninakutukuza kwa sababu unatupenda upeo. Asante kwa ajili ya siku ya leo, Mungu mtakatifu. Ninakuazimisha kwa sababu ulikotutoa toka tarehe 1 ya mwezi huu wa 6 mpaka siku ya leo Mungu ya 26 ya mwezi wa 6. Bwana, lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako Mfalme. Baba, katika mwezi huu umetembea na sisi kwa namna ya kipekee sana. Asante Roho Mtakatifu kuwa mwalimu na kiongozi mwema. Asante kwa ajili ya walioomba, asante kwa waliofunga, asante kwa ajili ya waliojitoa kwako Mfalme amani. Asante kwa wale waliookoka, asante kwa ajili ya hiyo miujiza ambayo imetokea kwao. Baba, ninakushukuru kwa sababu umejidhihirisha na kujifunua ili tujue ya kwamba uko pamoja na sisi. Heshima na tukuzo na shukrani na adhama na mamlaka na ukuu vyote ni vyako Mfalme amani. Baba, asubuhi ya leo tena tuko mbele zako watoto wako wa kike na wa kiume. Tunaomba toba, tunaomba rehema mahali pote ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Baba, tunakiri katika jina la Yesu tumekutenda Mungu wetu dhambi na tumepungukiwa kabisa. E Bwana Baba mtakatifu, hatutoshei mbele zako. Umesema Mungu mtakatifu, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu, lakini tukizungama dhambi zetu, Mungu wetu wewe ni mwaminifu na wa haki, Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, damu ya agano jipya, damu ya kunyunyiza inayoweza kutuondolea maagano na uovu na dhambi na makosa, inayoweza kutukomboa katika laana na vifungo mbalimbali. Baba, ikapite katikati ya maisha yetu, ikatuondolee kila uchafu na uharibifu. Ndipo Baba tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote palipo na uhalali kabisa, shetani kutushikilia na kuendelea kututesa tena siku ya leo. Mungu, damu yako ya thamani inayolipa, inayonena mema kinyume cha maneno yote na maagano na miungu na madhabahu za kuzimu, ikapite hiyo damu, ikanene mema, ikalikawe fidia na kutulipia gharama ambazo tunadaiwa kwazo kwenye hizo madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu ulikubali kufa kwa ajili yetu na uko hai unaishi kwa sababu umelipa gharama zetu na umekuwa sadaka ya fidia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana.
Kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine tena nzuri ya leo ambao umetupa kibali cha kuwepo ili tuweze kuiona. Ni siku ya 26 ya mwezi wa 6. Baba, tunatembea na wewe, tunaomba mkono wako tena uende pamoja nasi, maana imeandikwa tuvae silaha zote za Mungu tuweze kushindana siku ya uovu. Baba, yamkini siku ya leo kuna uovu ulioandaliwa, uliopangwa, yaliyokusudiwa. Baba, nakwenda kwenye ulimwengu wa roho nabatilisha kila mashauri ya uovu, agenda zote, ila zote, mikakati, mikataba iliyosainiwa na ufalme wa giza ili kutunasa, kukamata uzao, kazi, biashara, elimu, mifugo, huduma, kazi, mashamba. Tunaachilia damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite, hiyo damu ya utakaso ikatutakasa, ikatuondolee kila laana, ikatuondolee kila vifungo, ikatutoe kwenye uovu wao, ikatutoe kwenye mitego yao, ikatutoe kwenye maagano yao, ikatutoe kwenye miungu yao, ikatutoe kwenye madhabahu zao, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu yako Kristo Yesu ikapita na kutupigania na kutushindia. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikao kwa ondoleo la dhambi. Ndivyo neno lako linasema, inaweza kutuondolea dhambi, inaweza kutuondolea vifungo, inaweza kubatilisha mashauri yao. Imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Katika jina la Yesu, shauri lako Mungu ndio likapate kusimama. Mashauri ya waganga, wachawi, washirikina, warozi, wenye hila, wasiotupenda, watuchukiao, wasoma nyota, wanajimu, yote walioyakusudia yanabatilika kwetu kwa damu ya Yesu. Tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu mwema, ukasimame pamoja nasi, mfalme wa utukufu, ukasimame nasi Mungu mwenye nguvu, ukasimame nasi, ukatuongoze na ukatuonekanie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ikawa ni siku ya neema na baraka. Ziko Jumatano nyingi zimepita kwenye maisha ya kwetu, lakini siku ya leo Mungu tunaiweka wakfu kwa ajili yako Kristo, ikawa ni Jumatano ya tofauti, asubuhi yake, mchana na jioni, masaa, dakika na sekunde, yaliyo mema ndiyo yakatokee kwetu, mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia hema yetu. Ndivyo tunafuta na kukataa kila ubaya uliokusudiwa, uharibifu uliopangwa, uovu uliokusudiwa hauna mamlaka juu yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Kazini, biashara, ndoa, mifugo, tunabatilisha, tunafuta juu ya uzao wetu kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba mwema, ninakusihi Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, simama kama Mungu Mwokozi, ukatuokoe, ukatutendee mema. Siku ya leo ikawa ya baraka na faida na maongezeko, yaliyo mema yakatujie, nasi tukauone wema wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi wetu, uende nasi na ukatuhekimishe katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta majina yetu kwenye madhabahu zao, maneno yao yakabatilike, mashauri yao yanatenguliwa, nasi tutakuwa salama kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Nikukaribishe sana sasa wewe ambao unatamani kumpa Yesu maisha ya kwako. Maisha yetu bila Yesu ni sifuri, hayana faida yoyote. Lakini tukiwa ndani ya Kristo tumekuwa viumbe vipya, kale yamepita. Kwa hiyo tunapokuwa ndani mwa Kristo sisi ni viumbe wa rohoni kabisa, tunatembea mwilini, lakini sisi ni viumbe ambao ni viumbe vipya kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi nikukaribishe, fuatana na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako, umenikumbuka. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeniona na mimi ninamkataa shetani na kazi zake na hila zake na mikakati yake. E Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Najitoa niwe wako, nikutumikie tangu sasa na hata milele. Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, ninajua hakika ulikufa kwa ajili yangu na sasa uko hai na unaishi. Na kukubali Bwana uwe mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, unifundishe, unielekeze, uniongoze, niweze kuyaishi maisha matakatifu kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hao wa kike na wa kiume waliokukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninawaleta kwako Mungu Mtakatifu, walinde, watunze, waonekanie, wafiche damuni mwako. Roho Mtakatifu akawe juu yao kuwasaidia kuweza kushinda dhambi na maisha yote ya kwao yakakupendeza wewe na kukutukuza wewe, wakakuzalia wewe Mungu wetu matunda sawa sawa na lile kusudi, maana umesema sio sisi tuliokuchagua, ni wewe umetuchagua, umetuweka tukazae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Naomba ikawe hivyo, Kristo Mwokozi wetu, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hongera sana wewe ambao umeokoka, umempa Yesu maisha, umeokoka sasa. Usitende dhambi tena, usijihukumu, mwamini Kristo, simama, jiunganishe na wale ambao unaona wameokoka, ambao unaweza kujifunza neno la Mungu na kuomba na kuendelea kukua kiroho, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Nikukaribishe sasa mpendwa mtazamaji wangu katika mwendelezo wa maombi yetu. Leo ni siku ya 26 ya maombi yetu. Tunahakika tunaendelea kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyoona mambo mengi yanazidi kutokea. Yaani natamani kwamba kumbe hata hiki hatukukiombea, kumbe hata hiki, kumbe hata hiki. Lakini Mungu wa mbinguni ambaye anaendelea kuviachilia atatupa tena nafasi ya kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi fungua na mimi kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya pili, tutasoma mstari wa 12. Yaani pointi yangu ya msingi iko hapo kwenye mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 12, neno la Mungu linasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Nikafunguliwa mlango katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anatuambia alipofika Troa, kumbuka huko injili zote za Warumi wapi ni Matendo, tumekuja tunakutana nayo, Wakorinto wa kwanza, Mtume Paulo kuna vitu anazungumza. Tunaona vita aliyokutana nayo, tunaona kufungwa na kuwekwa gerezani, tunaona mapambano ambayo wamepitia. Lakini sasa hapa anasema alipofika Troa akafunguliwa mlango katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika Troa akafunguliwa mlango katika Bwana. Kwa nini anasema alipofika Troa alifunguliwa mlango katika Bwana? Ina maana huko milango mingine ilikuwa imefunguliwa na nani? Kumbuka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sorry, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Wakorinto wa kwanza huko kwenye mstari wa 16 mstari wa 9 anasema nimefunguliwa mlango, kwa maana nimefunguliwa. Ngoja nisome kwanza mstari wa 8, anasema lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao, wako wengi wanipingao. Lakini anapofika kwenye Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 18 ndio anasema alipofika Troa alifunguliwa mlango katika nani? Katika Bwana. Mlango ulikuwa umefunguliwa, vita ikaanza, mapambano. Ndio anasema wako wengi wanipingao. Lakini Wakorinto wa pili anasema alipofika Troa akafunguliwa mlango katika Bwana. Nini natamani tumwambie Mungu siku ya leo? Twende tumwambie Mungu, tunaomba ukatufungulie milango wewe. Yaani katika wewe Mungu ukatufungulie milango. Maana ikiwa yeye ndiye amefungua mlango. Amen. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa 10 anasema, piteni piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni tutieni barabara, toeni mawe yake, tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tupite katika malango. Yaani afya yako ni mlango, ndoa yako ni mlango, biashara yako ni mlango, uzao wako ni mlango, kazi yako ni mlango, jina lako ni mlango. Sasa Mtume Paulo anatuambia alipofika Troa alifunguliwa mlango katika nani? Katika Bwana. Na hicho ndicho, yaani ndio agenda ya msingi siku ya leo, kwamba Mungu, naomba nifunguliwe mlango, unifungulie mlango mwezi wa 7, nifungulie mlango, asiwepo mtu yote wa kufunga mlango wangu, asiwepo mtu yote wa kuzuia kile ambacho nataka kitokee kwangu. Ndio anasema piteni, pita, ondoa vyovyote ambavyo shetani anatengeneza kukuwekea kwenye njia zako ili kuzuia kile ambacho Mungu anatamani kupitia, anatamani kupitisha ili kikupate. Anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, anasema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Kumbe ni mimi nitakapoomba yeye ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna watu nilikuwa naongea nao nikasema Mungu anatamani, yani kile tunachokiomba Mungu anafanya, kwa sababu alituweka sisi hapa duniani ili tumzalie matunda, ili tutimize yale ambayo anataka tuyatimize, na ili jina lake litukuzwe. Kwa hiyo kwa kadri jinsi anavyotenda vitu Mungu anavyofanya kwenye maisha ya kwetu, ndivyo yeye anazidi kutukuzwa, kwa sababu hakuna siku tutakutana na Yesu anatembea hapo nje. Hakuna siku tutakutana naye barabarani, ila Yesu tunaweza kukutana naye kwa watu wake. Kwa hiyo anajua kwamba anapokuinua, anapokufanikisha, anapokusaidia, anapokufaulisha masomo yako na kila unachokifanya kikaenda vizuri, Yesu anapigiwa makofi, Yesu ametukuzwa. Na ndio maana huwa tunarudi madhabahuni kumwambia Mungu tunakushukuru. Kwa nini? Tunajua yeye ndiye aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ambacho anatamani tuweze kuondoa vitu ambavyo vitaweza kumsaidia yeye kupita. Tumwambie Mungu, tunaomba kufunguliwa mlango katika wewe. Mwezi wa 7, nifungulie mlango wa kwako, nifungulie milango ya kwako, sio ya shetani. Unajua kuna milango unaweza ukaona imefunguliwa, wewe ukafikiri kwamba ni milango ya nini? Ya Mungu. Kumbe sio mlango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona sana najaribiwa kwenda kuongea, Roho Mtakatifu. Ninaposema kwamba mlango unaweza ukafunguliwa ukahisi kwamba ni wa kwako, kwamba ni mzuri, kumbe sio wa kwako, ni wa shetani. Hebu fikiri, ulishawahi kujiuliza wakati wa kina Paulo na Sila wako gerezani, walipoimba wakamsifu Mungu, siku misingi ya gereza ikatikiswa, milango ikafunguka. Naomba niulize swali na naomba nikupe homework hii ili nisijaribiwe kwenda sana huko tukajikuta tunakuwa na muda mchache kuomba. Natamani tuwe na muda mkubwa mrefu wa kuomba. Ulishawahi kujiuliza milango ilipofunguka, ile milango ilifunguliwa na nani? Wameomba, ndio, misingi ya gereza imetikiswa. Kilichosababisha milango ikafunguka ile ni nini? Ni Mungu au ni shetani? Kama je, swali, yani nakupa homework wewe ili uende ufuatilie. Kama ni Mungu, kilichosababisha hawa watu milango ilipofunguka wakutoka ni kitu gani? Wakabaki hapo hapo. Na milango ilikuwa imefunguka kwa kina nani? Kwa kina Paulo na Sila. Wameomba, misingi ya gereza imetikisika. Mule mlinzi anataka kutoa upanga wake kujizuru, wanamwambia usijizuru, sisi tupo. Kilichowasababisha, wanajua kwamba kabisa Mungu amekwisha kutufungulia huu mlango, ina maana tunatakiwa kutoka. Kwa nini hawakutoka? Na mpaka wanamwambia yule mlinzi usijizuru, sisi tupo, hakuna mahali tulipokwenda. Ina maana unataka kuniambia walikuwa wanatamani kukaa gerezani? Walikuwa wanataka kukaa gerezani? Swali langu, kama hujawahi kusoma hiyo mistari na kutafuta kuchimbua, naomba tu nikupe homework. Nenda katafute kuchimbua kilichoko kwenye hiyo mistari, siri iliyofichika hapo. Hivi uliwahi kujiuliza swali kwamba kwa nini hawakutoka wakakimbia, kwamba asante Mungu, tumekuomba usiku kucha na umetujibu, sasa milango iko wazi tuondoke? Bwana Yesu asifiwe. Petro alipotiwa gerezani, kanisa liliomba. Lilipoomba, malaika akatumwa kuja kumtoa gerezani. Aliyekuwa akifungua hiyo milango ni nani? Ni malaika. Anampitisha Petro, anampitisha, anampitisha, anampitisha. Wametoka, yeye anafikiri ni ndoto tu, anafikiri ni ndoto, lakini alipofika kwenye lango la mwisho la mji akafunguka, na yule malaika akamwacha, akagundua kumbe yeye sio ndoto, kumbe ni halisi. Huyo tunajua kwamba alimtoa. Sasa hao wameomba wao, milango imefunguka na bado wakaendelea kukaa hapo. Nikuulize wewe, ndio ungekuwa mfungwa huko gerezani, milango imefunguka, utaendelea kubaki au utasema Mungu amenihurumia na ameniona, ukakimbia spidi mita 100?
Sasa jiulize kwa nini hawakutoka. Kwa hiyo kuna milango ambayo nawe inafunguka kwenye maisha ya mtu, wewe unahisi kwamba ni milango ya kwa kweli Mungu amenisikia, kumbe huo mlango una mitego, huo mlango sio wa kwako, huo mlango sio wa Mungu. Na sasa kwa kawaida hatuwezi kujua, ni mpaka tutakapojiungamanisha na Mungu. Mfungo wako usiwe wa bure, ukupe kujua kwamba hapa hii njia niliyoisimamia ni ya Mungu, hii njia ninayokwenda nayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana hatuombi tu kwamba tupate vitu, tunaomba hadi tunavyozidi kujinyenyekesha na kumsogelea Mungu, anazidi kuwapanua namna yetu ya kufikiri, na macho yetu yanatiwa nuru, fikra, macho yetu ya moyoni yanatiwa nuru, akili zetu zinafunguliwa, masikio yanasikia, tunaanza kuona na kusikia tofauti na vile tulivyokuwa mwanzo. Huwezi kuniambia siku 30 ufunge, siku 30 ubaki kama ulivyo. Huyo sio Mungu ninayemjua, yaani sio yule ninayemwamini mimi katika Kristo Yesu. Lakini yule ninayemwamini ndani ya siku 30 ufunge kwa kumaanisha kabisa, tena ubaki ni yule yule wa kuuliza hivi, sijui hapa hivi ndoto niliyoota ni kweli au sio? Sidhani, labda kama unaigiza, lakini kama unajua unachokifanya ni sahihi, unachokifanya unamaanisha, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Lazima akufunulie, na macho yanafunguka, masikio yanafunguka, macho yanatiwa nuru, unaona kabisa kwamba hiki. Na unaweza ukawa mahali umekaa mahali ukagundua kwamba hapa sitakiwi kuwepo. Yaani sitakiwi kuwepo kwa sababu kwa namna ambavyo anakuvuruga huku ndani, na sio shetani huyu anayekuvuruga, ni Mungu anakukosesha amani, ili mradi tu yaani uone karaha ya kukaa hapo, na ukishatoka mazingira haya una amani kubwa. Najiuliza mbona pale nilikosa amani? Hataki uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetaka kutolea huo mfano ili uendelee kutafakari, kujiuliza kwamba kwa nini milango ilipofunguka wameomba, wamemsifu Mungu, wamemtukuza Mungu usiku kucha katikati ya gereza, misingi imetikiswa, milango imefunguka, lakini hawakutoka. Kwa nini hawakutoka? Kwa hiyo sisi tunachotaka, tunataka mlango uliofunguliwa wa Bwana, kama ambavyo Mtume Paulo anatuambia alifunguliwa milango katika nani? Katika Bwana. Na sisi tunataka kumwambia Mungu, katufungulie milango katika wewe, nifungulie milango juu ya huduma yangu katika wewe, watoto wangu wafungulie milango kutoka kwako, biashara yangu Mungu nifungulie milango kutoka kwako. Sio tu bora mlango. Ni kweli wenda nina njaa, nahitaji fedha, unafunguka mlango ambao mwisho wa siku kumbe hiyo mlango ndio unaenda kuniingiza kwenye mauti, naenda kutiwa kwenye mitego. Na mimi nasherehekea, napiga na makofi, nasema Mungu asante kwa sababu umeona watoto wanarudi shule, sina daftari, hawana uniform, sina ada. Hapo uliponifungulia huu mlango nikapata hii pesa. Ni kweli utapata fedha, lakini mwisho wake ni majuto. Sasa sisi hatutaki hivyo vya kuja kujuta baadaye. Tunamtamani Mungu ndani ya miezi iliyobaki ili aweze kuturudishia miaka yetu. Kama anatuambia huu ni mwanzo wa miezi yetu, ni mwanzo wa miaka kwetu. Kama tunatamani kwenda na tukafaidika tukapata zile double double za Kristo ili tuweze kufika mahali ambapo anataka tufike, lazima tumwambie Mungu tunaomba tufungulie mlango katika wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Timotheo Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 18, neno la Mungu anasema kwamba nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Alitaka kuja mara ya kwanza, mara ya pili. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vije. Tunasema tunataka zile, kama ni mwanzo wa miezi, kuna vitu Mungu anataka atusukumie, kuna vitu Mungu anataka atupe. Ukisoma mpaka Mungu anawaambia hivyo wana wa Israeli kwamba huu ni mwanzo wa miezi kwenu. Angalia alivyokuja kuwatoa Misri, aliwatoa kwa namna gani? Anawaambia nendeni kwa Wamisri huko, katakeni fedha, katakeni dhahabu. Yaani sio kwamba tunaomba jamani, mtusaidie tuweze kwenda taka. Yaani unajua kutaka ni kwamba nipe mimi hiyo dhahabu, nipe hiyo nyumba, nipe. Yaani katake, sio nendeni mkawasii wawape. Biblia ya kwangu mimi ndilivyosema. Kama wewe kwako haijasema hivyo, mimi sijui. Mimi nazungumzia Biblia ya kwangu inachoniambia wana wa Israeli waliambiwa waende kwa Wamisri, kwenye nyumba za Wamisri hao waliowataabisha, nenda huko kwao mwambie takeni dhahabu. Walitoka huko na vitu vya thamani, na ndio utajiri wao kaendelea mbele. Walikuwa watumwa miaka yote, wanawatumikisha, wanajua kwamba hii mijinga tunaikomesha kweli, tunawatumikisha hawa, hawana kitu. Lakini angalia namna wanavyotoka, nina maana waliwalipa zaidi ya yani zaidi hata walivyofanya kazi, kwa sababu waliondoka na dhahabu nyingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunakwenda kutaka kwamba Mungu, tunaomba ukatufungulie mlango katika wewe ndani ya miezi hii iliyobaki. Mwambie Mungu, mimi nikwambia hivi, usiigize mbele za Mungu, ongea halisia. Kama unauza ubuyu, mwambie Mungu, nifungulie mlango juu ya hii biashara yangu ya ubuyu. Mwambie kwa sababu yeye ndiyo muinua mnyonge toka mavumbini, ana uwezo wa kukuinua hapo, utoke kwenye kufunga ubuyu, uwe ndio wewe unaye supply ubuyu maroba na maroba, kuna wasupply wengine. Wewe mwambie Mungu, nifungulie mlango juu ya biashara yangu hii ya mboga mboga, sio dhambi. Madam unachokifanya unafanya kihalali na kinamrudishia Mungu utukufu. Kwani mboga za majani tunakula, kila nyumba inakula. Kwa hiyo unapomwambia Mungu, mwambie kiuhalisia, usianze kupapasa papasa. Mimi mwenzako nitamwambia, yani namwambia, yani nenda kwenye pointi ya msingi kwamba hapa Mungu nifungulie mlango katika wewe kwenye hii taaluma yangu, nifungulie mlango Baba katika wewe kwenye hii huduma yangu. Sio Mungu naomba tu nifungulie milango mwezi wa 7, nifungulie milango. Wapi? Kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Na unataka akufungulie milango ili iweje? Kwa sababu na unapoomba huo unaelewa, unapoomba unataka, yani dhamira yako ya kuomba, nia yako ni nini? Anasema nia yetu, yani iwemo ile iliyokuwemo ndani ya Kristo. Unataka ufalme wa Mungu ujengwe, unataka Yesu atukuzwe, au Mungu, yani Mungu mimi nifungulie milango, yani nitawakomesha wale, yani watajua, yani watajua, he Mungu watajua. Mungu hayuko hivyo, watajua na watakoma, nitawaonyesha. Mungu sio wa hivyo, yani sio wa maonyesho, sio wa ni wakomeshe. Mungu anataka chochote anachokufanyia ili jina lake litukuzwe. Amekubariki kazi, biashara, amekupa nyumba, amekupa gari, amekupa, sio kwa ajili uje kutukomesha, uje kutulingishia. Anataka yeye Mungu atukuzwe. Yaani ukifanya kitu chochote utakachokifanya, watu wakakupigia na makofi, mshukuru Mungu kwa sababu sio wewe. Mrudishie Mungu utukufu, sio wewe. Hakuna ulichoongeza wewe hapo, sio bidii yako, hakuna ambacho hujapokea kutoka kwa Mungu. Ni Mungu amekufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kuomba kumwambia Mungu hatufungulie milango. Tumwambie Mungu tufungulie milango. Mwezi wa 7, Baba naomba unifungulie milango. Anasema wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Baba, isiwepo chochote cha kunishinda, kisiwepo chochote cha kunishinda, kuzimu isinishinde. Nifanikishe kwenye biashara yangu, nifanikishe kwenye ndoa, nifanikishe kwenye masomo, nifanikishe kwenye utumishi huu Mungu uliowekeza ndani yangu. Baba, sijajiongezea chochote, sina chochote kilicho cha kwangu. Mungu ni wewe. Baba nisaidie, niongoze. Baba nisaidie, malango ya kuzimu yasinishinde. Wako waliotega mitego wanaotamani kuninasa, lakini Baba mimi nimekuja kwako, nifungulie milango katika wewe. Fungua milango juu ya ndoa yangu, fungua milango juu ya huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuende kwenye maombi. Nafikiri sasa kuna point utakuwa umedaka. Unapoomba, omba ukiwa unalenga kwenye kile kitu unafanya. Nasema nilipofika Troa nilifunguliwa mlango katika Bwana. Kwa hiyo na mimi natamani tunapoingia mwezi wa 7, na hata kabla hatujaingia mwezi wa 7, ina maana hizi siku ngapi zilizobaki, siku 4 zilizobaki ndani ya mwezi huu, tumwambie Mungu tufungulie milango. Tufungulie milango Bwana Yesu. Tufungulie milango Baba, tufungulie milango, tufungulie mlango wako, tufungulie. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Umelituma neno lako ili kunivusha mimi na kunisaidia. Ee Mungu Baba, asante kwa ajili ya milango ambayo inaenda kufunguliwa kwenye maisha yangu ndani ya mwezi wa 7, kama ambavyo Paulo anatuambia alipofika Troa alifunguliwa mlango katika Bwana. Kumbe kuna milango mingi inaweza kufunguliwa kwenye maisha ya kwetu, kumbe sio ya kwako, ambao mwisho wake kwetu ni majuto na tuingiza kwenye mauti. Lakini tunachokiomba Baba asubuhi ya leo, miezi iliyobaki ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 8 na mwezi wa 9 na mwezi wa 10 na 11, tunaomba e Yesu katufungulie mlango Katika wewe Kristo, katika wewe Mungu wetu, katika wewe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu tuongoze katika maombi haya tunayokwenda kuyaomba. Haya, mwalike Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, karibu, karibu Roho wa Bwana, karibu nisaidie kuomba, karibu niongoze, maana sijui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayeniombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, unayeweza kubeba madhaifu yangu, chukua madhaifu yangu tena siku nyingine ya leo, ili ninapoomba niweze kuomba na wewe sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba tena, niongoze katika kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Wewe umesema, Mungu wa mbinguni, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa damu ya Yesu, kila milango ya kuzimu iliyoachiliwa, iliyopangwa, iliyoamshwa, iliyofunguliwa kwenye maisha yangu ili kupambana na mimi, ili kunizuia, ili kunichelewesha, ili kufanya vita na mimi, kama ninavyosema kwamba nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Baba, kwa jina la Yesu, kila upinzani unaoinuka kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye masomo, kwa jina la Yesu, Mungu uliye hai, kila vita iliyoinuka na kutakasia wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, umetuambia mwenyewe malango ya kuzimu hayatatushinda kwa damu ya Yesu. Kila lango la kuzimu halitanishinda, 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 halitanishinda. Lango la kuzimu halitanishinda kwa watoto wangu, juu ya hiyo biashara, juu ya huyo mama, juu ya huyo baba, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tunakuja kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakutakasia Bwana malango yetu, biashara zetu, kazi zetu, ndoa zetu, afya zetu, huduma zetu, watoto wetu, waume na wake, kwa jina la Yesu tunakutakasia Mungu uliye hai, maana imeandikwa, umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Lakini umesema wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa damu ya Yesu, kila kilichopangwa kwenye malango, kilichoachiliwa kwenye malango ili kutuzuia, ili kutuchelewesha ndani ya mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 na mwezi wa 10, 11, 12, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninabatilisha agenda zao, mikakati yao, madhabahu zao zinavunjwa kwa jina la Yesu. Naomba e Bwana, kama ambavyo ulisema kwenye Isaya, tutie kwenye malango, tutengeneze njia ya watu wako, tengenezeni malango, ondoa kila kikwazacho, kila kinachokwaza, kila kinachozuia, kila kinachokwamisha kwenye malango yangu, kwenye familia, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi, kwa damu ya Yesu tunapita Baba, na damu ya Yesu kila mahali ambapo Baba ndipo umetukusudia kutufanikisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naiachilia hiyo damu, naiachilia hiyo damu kwenye malango yetu. Tunaondoa sasa kila vinavyozuia, kila vinavyokwaza, vinavyochelewesha kwenye malango yetu kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunapita kwenye hiyo biashara, napita kwenye hiyo ofisi, napita kwenye hilo duka, napita kwenye hiyo familia, napita kwenye hiyo ndoa, napita kwenye hayo majina, napita sasa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninapita sasa kwa jina la Yesu ndani ya miezi iliyobaki, ndani ya mwezi wa 7 na siku zake na tarehe zake, asubuhi yake, mchana wake na jioni yake, mwezi wa 7, wiki kwa wiki, siku kwa siku, saa kwa saa, mwezi mzima tunapita ndani yake, tunaondoa kila vikwazavyo, mazuio, uharibifu kwa damu ya Yesu. Tunapita sasa na damu ya agano inayomwagika kuondolea dhambi, ikaondoe kila kinachoweza kumzuia Kristo kwenye malango yetu, kinachoweza kumzuia.
Kutenda kazi pamoja nasi ndani ya mwezi wa saba, siku zote, siku kwa siku, wiki kwa wiki, saa kwa saa. Tunakomboa mwezi wa nane kwa jina la Yesu, tunakomboa mwezi wa saba, mwezi wa nane tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunapangua kilichoachiliwa na kuzimu kwenye hiyo miezi ili kutukwamisha, ili kutuchelewesha kwa damu ya Yesu. Maana umesema malango ya kuzimu hayatatushinda, malango ya kuzimu hayatatushinda, malango ya kuzimu hayatatushinda, malango ya kuzimu hayatatushinda, malango ya kuzimu hayatatushinda kwa damu ya Yesu. Hayatanishinda kwenye huduma yangu, kwenye miradi yangu, kwenye mipango yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, masomo yao, kwa jina la Yesu. Wanaokwenda Bwana kuanza msimu mpya wa masomo yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, malango ya kuzimu hayatawashinda kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai hayatawashinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa milele, Mungu mwenye enzi, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, kwa damu ya Yesu. Rapa koria ramashata ropo koria rima masaka kora mashanda, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12, napita sasa kwenye hiyo miezi, napita sasa kwenye hiyo miezi, napita sasa kwenye hizo wiki, kwenye siku zake na masaa yake, kwa damu ya Yesu. Asubuhi, mchana na jioni, chochote ambacho kuzimu imekipanga, imekikusudia ndani ya hiyo miezi, mauti, hasara, vifo vya ghafla, vifo vya ajali, kwa damu ya Yesu tunabatilisha, tunatengua, tunaviondoa, havitakuwa juu yetu kwa jina la Yesu. Tunabatilisha agenda zao kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu hayatatushinda, hayatatushinda, hayatatushinda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu hayatatushinda. Malango ya kuzimu hayatatushinda. Rapokoria ramasaka roposhanda mandarabakoria rapokosakata rimashekete rapakoria rimosaka ropokoria riboshanda mandaramakoria rikorobosaka ropokoria rapakoria rimasaka repokoria rikoroboshanda rimasakata ropokoria rikorobosaka rimamamama ropokoria rimamama robosaka. Omba mtu wa Mungu, omba, semesha, semesha miezi yako, semesha miezi yako. Kataa malango ya kuzimu kukushinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Semesha, semesha, semesha hiyo milango, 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 semesha kwa jina la Yesu. Haitatushinda kwa damu ya Yesu. Tunaondoa kabisa kila upinzani kwenye mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 9, ndani ya mwezi wa 10, 11, 12, kwa jina la Yesu, siku kwa siku, saa kwa saa, wiki kwa wiki, kwa jina la Yesu, majira ya asubuhi, majira ya mchana, majira ya jioni, kwa damu ya Yesu tunabatilisha agenda zao, mashauri yao, mikakati yao, kwa damu ya Yesu tunabatilisha, tunabatilisha, tunafuta, tunaondoa ratiba zao, mikakati yao kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa falme, Baba utukufu, kwa damu ya Yesu. Rapa koria ramasaka ribosaka ropokoria rimamama rapakoria raposaka rikoroboshana mandaramakoria rikorobosaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndipo Paulo anasema nilipofika Troa nilifunguliwa mlango katika Bwana, kwa jina la Yesu. Bwana, tunapofika mwezi wa 8 tunafunguliwa mlango katika Bwana, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo ndoa, kwenye masomo, kwenye huduma. Baba, mlango tokao kwako ndio ufunguke kwa jina la Yesu. Tufungulie milango katika Bwana, tufungulie milango kwa jina la Yesu. Mwezi wa 9 milango yetu inafunguka katika Bwana. Mwezi wa 9 milango yetu inafunguka katika Bwana. Mwezi wa 10 milango yetu inafunguka katika Bwana. Wa 11 milango yetu inafunguka katika Bwana. Wa 12 milango yetu inafunguka katika Bwana. Lango la biashara, lango la afya, lango la uzao, lango la kazi, lango la huduma, lango la fedha, lango la kibali linafunguka Katika Bwana. Sema, mwambie Bwana, nifungulie katika wewe, nifungulie mlango wangu katika wewe, biashara yangu wewe Bwana, nifungulie huu mlango katika wewe Baba, nifungulie ribo shata, fungua na lango la akili zangu lifunguke, nipate kuwaza na kuona sawasawa. Fungua Baba, fungua na fahamu zangu Baba, nifungulie, fungua katika wewe nipate kuona. Nikifunguliwa katika wewe, hakuna anayeweza kushindana, hakuna anayeweza kunishinda. Kushindana watashindana, lakini hawatashinda, kwa sababu Bwana nimefunguliwa mlango katika wewe. Rapokoriamanda Andaramasaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila fursa zangu hazitapindishwa, hazitaibiwa, hakuna atakayekula nguvu zangu kwa jina la Yesu. Magonjwa hayatakula fedha zangu kwa jina la Yesu, wala watoto wangu wala mume wangu kwa damu ya Yesu. Mateso sio fungu la familia yangu, kwa kuwa Bwana tumefunguliwa mlango katika wewe kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nifungulie mlango katika wewe kwa jina la Yesu. Bidii zangu nitakula matunda yake kwa jina la Yesu. Hatutafanya kazi kwa bidii tusione matokeo, tutayaona. Bidii zetu zitakuwa na faida, zitakuwa na matokeo kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo huduma, tutaona matokeo yake, maana imeandikwa kwa kila kazi mna faida kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na imeandikwa njia ya mwenye haki inang'aa mpaka wakati mtimilifu kwa jina la Yesu. Tung'alishe Bwana, tung'alishe Bwana, tung'alishe Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua Bwana milango yetu katika wewe, milango yetu katika wewe. Maofisini milango yao ikafunguke, walioko kwenye biashara milango yao ikafunguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtu anachokifanya katika wewe Kristo, kila milango yake ikawe wazi, ikawe wazi kwa jina la Yesu. Bidii zetu hazitakwenda bure, zitaleta matokeo, zitaleta faida. Tutakuona na nguvu zako na uweza wako. Rapa koria, omba mtu wa Mungu, mwambie Bwana, bidii zangu zilete faida, zilete faida, zilete faida kwa jina la Yesu. Tunakumbuka yule mgonjwa ropo saya ribashanda wa kwenye kitabu cha Yohana 5 mstari wa 7, anamwambia Yesu, kila ninapofanya nafanya bidii, ninasogea, lakini napofika zamu yangu kuingia kwenye birika, huja mtu mwingine akaingia kwa jina la Yesu. Rapa korea rimasaka, hatutapambana wakachukua wengine, hatutapigana wakashinda wengine, kwa jina la Yesu tutashinda, tutaweza, tutamiliki, tutatawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana umetuambia sisi tutashinda na zaidi ya kushinda katika wewe, na tutia nguvu, nguvu zako Roho Mtakatifu za kutuinua, za kutusogeza mahali ambapo Yesu unaona hatuna uwezo, tuongezee uwezo, maana wewe Mungu umesema umeongezea uwezo asiye na uwezo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu tumekuja Baba, tufungulie mlango wa Yesu katika wewe. Miezi iliyobaki kwa mwaka huu 2024 na miaka inayokuja ikawa ni miaka ya neema kwetu, ikawa ni miaka ya shuhuda zetu, ikawa ni miaka matendo mema, ikawa ni miaka ya kuelezea habari zako korapasaka rikoroboshana kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, tufungulie hiyo milango, tufungulie hiyo milango, tufungulie hiyo milango, milango iliyofungwa, milango iliyofungwa, iliyofungwa, iliyofungwa kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye lango letu, waliokaa kwenye biashara, waliokaa kwenye huduma, waliofukia majina yetu, waliofukia, walioweka giza kwenye biashara, walioweka giza kwenye hilo duka, walioweka giza kwenye majina yetu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa wao huenda katika giza kwa jina la Yesu. Giza lolote lililoachiliwa kwenye malango yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati wengine wanaona nuru, sisi tunaona giza kwa jina la Yesu tunakataa, maana imeandikwa malango ya kuzimu hayatatushinda. Ndivyo inavyokuwa, tunatamka lango la kuzimu halina nafasi, halina mamlaka juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, juu ya huduma yangu, juu ya biashara, juu ya ofisi zetu, kwa jina la Yesu. Lango letu linakuwa wazi, halitafungwa usiku wala mchana, na mataifa wanatuletea utajiri wao kwa jina la Yesu. Ninafungua hilo lango la CIA, ninafungua hilo lango la Huduma yangu ya Mungu uko hapa, ninafungua hayo malango ya watu, e Bwana, lango la kibali, lango la jina langu ninafungua kwa damu ya Yesu. Ninafungua katika wewe Bwana, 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 kwa jina la Yesu. Unaondolewa kwenye lango la asiye wewe, unaondolewa kwa damu ya Yesu. Ninaomba e Bwana, neema yako na nguvu zako Baba, tufungulie mlango wa kufaa, mlango wa kufaa, mlango wa kufaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Au waliokaa au wanaotuzuia wapigwe na kuondolewa, wapigwe na kuondolewa, wapigwe na kuondolewa kwa jina la Yesu. Tunasema na mbingu zikaachilie mawe ziwapige waliokaa kwenye malango yetu, wanaotuzuia, wanaotukwamisha, wanaotuchelewesha, wapigwe kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Wapondwe kwa jina la Yesu, wapondwe wanaotufuatilia, wapondwe wanaotukwamisha, wapondwe wanaotuwazia mabaya, wapondwe kwa jina la Yesu. Waachie malango yetu, waachie njia zetu, waachie kazi zetu, waachie biashara, waachie ndoa, waachie afya, watu waachie kwa jina la Yesu Kristo. Ropo kosikirimando andaramakoria rapa shekete rapo koriamando, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunafungua, tunafungua, tunafungua vilivyofungwa, vinafunguka, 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 vinafunguka. Huduma zifunguke, biashara zifunguke, ndoa zifunguke, kazi zifunguke, masomo yafunguke, afya zifunguke kwa damu ya Yesu. Vinafunguka, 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 vilivyofungwa vinafunguka kwa jina la Yesu. Hayo makomeo yaliyowekwa kwenye malango yetu ambayo Bwana sisi hatuna funguo, lakini Bwana umetuambia ulipokwisha kushuka kuzimu, ulimnyang'anya shetani mamlaka, ukatoa hizo funguo, ukatuambia umetupa mamlaka, umetupa mamlaka, tutakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, tutakachokifunga na mbinguni kimefungwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafungua, tunafungua kwa jina la Yesu. Nafungua, nafungua hiyo afya ya huyo mama, nafungua hiyo biashara, nafungua hiyo kampuni, nafungua hiyo shirika, nafungua kwa jina la Yesu kila vilivyofungwa. Maana anasema ndipo alipoagiza amri yake akawekea makomeo na milango. Nenda kavunja hayo makomeo, vunja hayo makomeo uliyowekewa kwenye milango yako. Mlango ni wa kwako, lakini amekuja mtu mwingine ameweka komeo, ameweka kufuli, amefunga, hauna namna ya kutoka kwa sababu amefunga mwingine. Bwana ametuambia sisi ni rungu lake la vita, na kwa sisi atavunja vunja. Kwa hiyo uwezo wa kuvunja tunao, hatuna funguo, lakini uwezo wa kufungua, wa kuvunja tunao. Tunavunja hayo makomeo, tunavunja makufuli yao, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja, tunavunja, tunavunja kila makomeo, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo. Makomeo yaliyowekwa kwenye milango yetu kutuzuia yanavunjwa, yanavunjwa, yanaharibiwa, yanavunjwa, yanatolewa kwenye lango kwa jina la Yesu, yanabomolewa, yanatolewa, rapakoria, yanapasuliwa, yanaondolewa, yanavunjwa kwa jina la Yesu. Rapokoria, rapasaka, ikasata, yenderebobosa, ropokoria, rapashete, ekesekete, rapakoria, mandarabakoria, yanavunjwa. Vunja mtu wa Mungu, vunja usione huruma. Makomeo aliweka, wanasema ndipo alipoagiza amri yake, akawekea makomeo na milango, akawekea na makomeo, akasema atafika mpaka hapa, lakini hatopita. Kwa jina la Yesu Kristo, makomeo yavunjwe, makomeo yanavunjwa, makomeo yanavunjwa, yaliyowekwa juu ya jina langu, yaliyowekwa kwenye lango la jina, yaliyowekwa kwenye lango la huduma, yaliyowekwa kwenye lango la biashara, yaliyowekwa kwenye lango la ndoa, yaliyowekwa kwenye lango la masomo ya watoto wangu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa sababu mimi ni rungu na silaha ya Bwana ya vita. Kwa mimi anavunja vunja, kwa mimi anavunja vunja, ndivyo navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu Kristo, navunja na kuharibu.
Kwa jina la Yesu navunja na kuharibu, navunja na kuharibu, naondoa makomeo yao, naondoa makomeo yao, naondoa mazuio yao, naondoa chochote ambacho wamekiweka kwenye malango yao. Mwezi wa saba ninakusemesha, sikia maneno ya kinywa changu, sikia neno la Bwana. Utakuwa wazi asubuhi, mchana na usiku, hakutafungwa, hakuna atakaye kuwekea komeo, hakuna atakaye kuwekea kufuli. Ninakusemesha mwezi wa saba, siku zako zote, wiki zako, masaa yako, dakika zake, hakuna uovu utakaopita. Rapa sekete, sikia mwezi wa saba ninakusemesha kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya wanaosikia, kwa ajili ya wanaoomba. Ninakusemesha mwezi wa saba, kila komeo lililopangwa kuwekwa kwenye huo mwezi ili watu wapate shida, ili watu wasifanikiwe. Kuna atakaye kula nguvu zetu, hakuna atakaye nufaika na bidii zetu. Tutalima na tutakula matunda yake, tutapanda mizabibu, tutavuna matunda yake. Anasema aliyeilima ndiye atakayevuna. Ndivyo tutakavyokuwa, vile ambavyo Bwana tutavitabikia, tutaona matokeo, tutaona faida, tutakula na kushiba kwa damu ya Yesu. Ndani wa kila kazi kuna faida. Ninapokea faida ndani ya mwezi wa saba. Sema mtu wa Mungu, sema, sema, mwambie Bwana ninapokea faida. Unafanya nini? Mwambie ninapata faida kwenye hii biashara yangu, ninapata faida ndani ya mwezi wa saba. Watu wengi wataokoka, ninawahubiria wengi, watafunguliwa wengi, watakuja wengi, watamjua Bwana. Rapako sekete, ndani ya mwezi wa saba, sikia, utawatesa watu, watu wanaachiliwa, watu wanafunguka, watu wanawekwa huru, watu wanaachiliwa, watu wanawekwa huru kwa jina la Yesu. Kila nitakayemhubiria ataokoka, kila nitakayemfundisha atafunguliwa, kila nitakayemwombea atakuwa huru kwa jina la Yesu. Kandara wako ora pakoriama. Nasoma na mwezi wa nane, nasoma na mwezi wa nane, mwezi wa nane. Sikia, kila makomeo yaliyowekwa hapo tunayavunja kwa jina la Yesu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunavunja vunja kila makomeo, tunayavunja kwa jina la Yesu. Kila makomeo tunayavunja. Mwezi wa tisa tunayavunja, mwezi wa tisa tunavunja makomeo yake, tunavunja wa kumi tunavunja, tunavunja makomeo yote, kufuli zote tunavunja kwa jina la Yesu Kristo juu ya milango yetu. Mwezi wa 10 tunavunja makomeo yote, tunavunja. Mwezi wa 11 tunavunja, tunaharibu. Mwezi wa 12 tunavunja na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Riama seta yande riama sakatoya ropo koria manda ribo bobo siki rika ndora manda rapa koria rikoko sakara manda rianda ribo bo sakaya ikira mando robo siga riko robo shande rere bosa rapa pora manda riko robo saya. Malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana, yatakuwa wazi, yatakuwa wazi, yanakuwa wazi. Mataifa wanatuletea utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia. Ndiyo, utajiri unatujia, utajiri unatujia, utajiri unatujia, utajiri kwenye biashara, utajiri kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu. Ndani mwa kila kazi mna faida, tunapokea faida. Biashara zetu zinastawi, huduma zetu zinakuwa. Tunakataa kusinyaa, tunakataa ukame na ukaufu kwenye mikono yetu. Tunaondoa ukiwa, tunaondoa magomvi ya kipepo kwenye mikono yetu. Kila tutakachokishika kitakaa, kitafanikiwa. Kila mikono yetu itakavyovigusa vitabarikiwa, maana ndani mwetu kuna uzidisho, ndani mwetu kuna kuongezeka. Kora mando robo saya, malango yetu yanafunguka, yanafunguka katika Bwana, yanafunguka katika Bwana, yanafunguka katika Bwana. Milango ya kuzimu tunaifunga kwa jina la Yesu, tunaifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila uharibifu tunapangua kwa damu ya mwana kondoo, tunapangua kila uharibifu uliokusudiwa kwa damu ya mwana kondoo. Falme zinaangushwa kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba mwema, tunakutukuza e Yesu, tunakutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kutufungulia milango, asante kwa kutupa kibali chako, asante kwa sababu ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema.
Jina lako wewe ni niko ambaye huko ulikuwepo, hupo, unaendelea kuwepo. Heshima na tukuzo na shukrani na uwezo na mamlaka ni vya kwako peke yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo tunaiweka siku yetu mikononi mwako. Tunaomba neema yako Roho Mtakatifu, nenda nasi kila mahali tutakapokuwa, nenda nasi tushike robo shinda la makoria ramandi rikorobo saya mandora ikikira mandara mandora makoria. Kwa damu ya Yesu Kristo tunabatilisha mashauri ya giza, uharibifu na mauti, mitego iliyotegwa tunaitegua kwa damu ya mwana kondoo. Mashimo yaliyochimbwa hatutadumbukia wenyewe, matanzi tunayategua kwa damu ya Yesu Kristo. Mando robo sikirimando, tetea watoto wetu waume na wake, wasaidie ramandiri koraba saya ikikira mandora makoria kwa damu ya Yesu Kristo. Tupe neema ya kutembea na wewe siku ya leo, yaliyo mema yakatujie. Ziko Jumatano nyingi zimepita, lakini tunasema na Jumatano ya leo, sikia maneno ya vinywa vyetu, nasi tunanena ya kwamba Bwana ametufungulia malango, ya kwamba Bwana ameyafungua malango, hayatafungwa kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno la Bwana ya kwamba hayatafungwa usiku wala mchana, na mataifa yatuletee utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia. Ndivyo tunavyovuta huo utajiri na vitu vyema na miliki na urithi mzuri, ndivyo tunavyovivuta vipate kutujia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Unavielekeza kwetu, wateja kwenye biashara, watu wema kutujia kwa jina la Yesu Kristo, miradi yetu kustawi na kuongezeka kwa damu ya Yesu, tunavyovifanya vikafanikiwe vikastawi katika jina la Yesu. Makazini watu wako wakapate kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaombea wanaosafiri mahali mahali, Bwana ukawasafirishe salama, wapeleke waende na kufika vizuri, naenda kinyume na roho za ajali. Tunafunga kila laana, mabalaa na mikosi, chochote ambacho kuzimu imekikusudia tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunabatilisha mashauri ya uovu, tunapangua kwa damu ya Yesu. Baba, tunafunga lango la ajali, tunamwaga damu ya Yesu mahali hapo ambapo kuzimu imetegesha ili kuwa machinjo na kuchukua damu za watu. Tunapeleka damu ya Yesu na kuimwaga hapo, ikawe sadaka ya fidia kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, wafikishe wanaosafiri salama. Ndipo tunawaleta na wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Wewe uliyatoa masikitiko yetu. Mungu Mtakatifu, Baba mwema, na unasema unatusamea maovu na kuponya magonjwa yote, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani. Hata kama madaktari wameshindwa, wewe haujawahi kushindwa na kitu chochote, maana imeandikwa yote yanawezekana kwake aaminie. Baba, tunasimama kwa imani tukiamini kwamba unaweza. Baba, tenda kwa ajili ya mama yule, baba yule, kijana yule na yule mtoto ambaye wameshachoka na kukata tamaa, kafanye njia pasipokuwa na njia, akapokea uzima kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wanawake wajawazito walioko hospitalini na ambao wako nyumbani, wengine siku zimepitiliza, wengine Baba ndio wako siku ya leo wanatarajia kujifungua. Mungu Mtakatifu, wewe ndio uletaye wana. Tunaomba Mungu Mtakatifu wafungue, wasaidie Bwana kila mitego ya kuzimu, roho ya mauti kwa wamama wajawazito na watoto wao. Tunafunga hilo lango la uharibifu kwa damu ya Yesu. Tunapita kila hospitali na damu ya Yesu Kristo ya thamani ikalipe gharama kwenye mahospitali yote juu ya wamama wajawazito. Tunafunga hilo lango la kuzimu kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba Mtakatifu, ninakusihi Bwana, wewe ndiye daktari wa karibu na tabibu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo. Wasimamie madaktari na manesi, wauguzi wote Baba, tunaweka mikononi mwako ukawatetee na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakusihi katika jina la Yesu ukaonekane, wakinge na mauti na uharibifu. Ndipo tunasogeza taifa letu la Tanzania. Mungu, tunaombea rais wetu, makamu wake, waziri mkuu. Mungu, tunaomba neema yako ikawe pamoja nao na washauri na makatibu wote kwa kila idara tunawaleta mikononi mwako. Tunaomba mkono wako wenye nguvu ukawahekimishe, ukawasaidie kusimama na kulitumikia taifa letu kwa uaminifu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya bunge la Tanzania. Tunaomba mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nao na ukawasaidie kusimama na kuamua katika haki katika jina la Yesu Kristo. Baba, pita kwenye mahakama zote, wewe ukasimame Mungu mtakatifu, ukaamue kila kesi na sheria zinazotungwa za taifa la Tanzania zikawe sheria ambazo zaweza kutusaidia Watanzania katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana unatuwazia mawazo yaliyo mema. Asante kwa ajili ya hiyo biashara, asante kwa ajili ya Kazi ya yule baba. Asante kwa ajili wanaenda mashambani, asante kwa ajili ambao Mungu wanaofuga, asante kwa wale wenye miradi, asante kwa mafundi ambao wanatengeneza vitu mbalimbali nasi tunanufaika navyo. Asante Mungu kwa sababu unaenda kuachilia roho ya weledi na ubora na ustadi, maana utafanya vitu kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu, maana sisi umetuweka duniani tukusaidie kudhihirisha ukuu wako, nasi umetuweka ili kukufunua wewe. Tusaidie kila mmoja kwa kila anachokifanya ili tupate kukudhihirisha wewe Kristo Mungu wetu. Katika jina la Yesu tunaibariki siku yetu ikawe ni siku ya baraka na mafanikio. Tunaombea na wanafunzi walioko vyuoni ambao wanaendelea na mitihani. Bwana Yesu, tunaweka mikononi mwako, ukawasaidie, ukawafaulishe, wakafaulu sana kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Heshima na tukuzo na shukrani na mamlaka na uweza vyote ni vya kwako. Siku yetu tunaibariki na kuitakasa, tunaiweka mikononi mwako. Tunakataa mabaya, tunatamka yaliyo mema ndiyo yakawe fungu letu sisi na nyumba zetu. Tuzuilie hatari na mabaya. Mitaa yetu tunayoishi tunatamka baraka na ustawi. Tunaenda kinyume na roho za mauti, majanga na hatari za moto, misiba na uharibifu wa kila namna na wizi, mafuriko hapangua kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema yako Mungu ikatutunze katika mitaa tunayoishi, ikasikike taarifa njema. Tunakataa taarifa mbaya, wizi na uharibifu wa kila namna tunafunga kwa damu ya Yesu. Kila nyumba, kila mitaa tunamoishi, kila mmoja anayesikia kwenye mtaa wake anakoishi, naachilia damu ya Yesu kwenye kila familia. Neema ya wokovu isiondoke malangoni pao Baba, wakaokolewe watu wako, wakaokoke katika jina la Yesu Kristo, wakujue wewe Mungu wa pekee, wakuwe na Yesu Kristo uliyemtuma. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu utavuvia hiyo neema juu ya kila familia na kila nafsi na watu wako watakujua. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mfalme mwaminifu, tumeomba na kushukuru. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, na kutakia siku njema yenye baraka, na Mungu wa mbinguni akutendee mema, malango yako yakafunguke, ukafunguliwe malango katika Bwana kwenye kila unachokifanya, basi ukastawi na kufaidika, maana anasema ndani mwa kila kazi kuna faida. Basi akakupe faida juu ya kile ambacho unatamani kumuona, na Mungu akakutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa. Basi namba zetu ziko hapo kwenye skrini yako unazoziona kwa mawasiliano, kwa maombi, kwa ushauri, kwa sadaka, tuma kwenye hizo namba na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.